Wengi wenu mmekiwa mkijiuliza na mnatamani kufahamu mustakabali wake ni nini, na mimi nitakuwa sijawatendea haki kama nitaondoka hapa bila kugusia jambo hilo. Ni jambo ambalo linamhusu mchezaji wetu pendwa Clatous Chota Chama. Tumekuwa na shauku kubwa ya kutaka kufahamu mustakabali wa huyu mtu. Tunataka kujua yupo ama hayupo. Tunataka kujua anabaki ama anaondoka. Tunataka kujua tunaye ama hatunaye. Ndio swali la msingi la wanasimba lipo kichwani hivi sasa. Wapo wanaosema kama tunaye ni jambo jema, na kama hatunaye basi tufahamu mapema. Wapo wanaosema hatakiwi kuondoka. Kila mmoja amekuwa na maoni yake tofauti. Ndugu zanguni wanambutu Kichangani, lazima tukiri ya kwamba huyu bwana tunampenda kweli kweli, na lazima tukiri ya kwamba ni moja kati ya wachezaji wetu bora wa kigeni waliowahi kupita Simba Sports Club, na ndiyo maana tunampenda kwa sababu ya ubora aliokuwa nao, tunampenda kwa sababu ya mafanikio aliyotupa, tunampenda kwa sababu ya msaada aliyosaidia Simba Sports Club. Amedumu nasi kwa muda wa miaka 7, ametusaidia Simba Sports Club pakubwa, ikiwemo kuchukua ubingwa mara 4 mtawalia. Na ndiyo maana shauku imekuwa ni kubwa kwa wanasimba ya kutaka kufahamu, je, mustakabali wa mwamba wa Lusaka ukoje? Na kila mwanasimba amekuwa akiuliza hilo kwa mwenzake, kwa viongozi na kutoka sehemu mbalimbali, akitaka kufahamu nini hatma ya Chama ndani ya Simba Sports Club. Na mimi niko hapa hii leo Mbutu Kichangani kuwaambia wana Mbutu Kichangani kuhusiana na huyu mtu muhimu ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Mwamba wa Lusaka, mkataba wake unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu, kwa maana 2023 2024. Tafsiri yake ni kwamba ni mchezaji huru ambaye anaweza kuamua hatima yake yeye mwenyewe. Anaweza kuamua kubaki Simba, anaweza kuamua kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Lakini hatima yake nyingine wanayo viongozi wetu wa juu wa Simba Sports Club. Wao wanaweza kumbakisha Chama ama wanaweza kumuondoa Chama. Na kinachoangaliwa hapa ni maslahi ya Simba Sports Club. Viongozi wetu wametumia muda mwingi kujiuliza na kufanya tathmini ya kiufundi, kujiridhisha ili wakifanya maamuzi wafanye maamuzi ya sawasawa, wakifanya maamuzi wafanye maamuzi sahihi. Hatutaki kufanya maamuzi ambayo yatakuja kutuumiza baadaye wanasimba. Hatutaki kufanya maamuzi ambayo yatakuja kutupa majonzi baadaye wanasimba, kwa maana ya kwamba unaweza ukamwacha Chama alafu baadaye ukaanza kujuta. Viongozi wetu wamekuwa